Hujambo na karibu kwenye Pita Pita za kwangu. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja. Nashukuru Mungu kwa wakati huu. Naam, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, niruhusu nikupashe kwa kiduchu tu. Nilifika of course maeneo kadha wa kadha. Nianzie eneo la Bomet mjini. Bomet mjini kuna kisa kimoja ambapo polo mmoja wa hapa alichekwa mkewe alipojitokeza na kuwakemea wanaume wa kisasa akidai hawatoshi mboga. Haya. Kulingana basi na duru, warembo walirekodiwa wakitoa tetesi kali kwenye akaunti ya mtandao wa kijamii wa jamaa mmoja. Jamaa huyo aliwauliza vidosho hao kwamba maoni yao kuhusu wanaume wao, wakachangamka kulijibu. Anasema wanaume wa siku hizi ni ndevu tu na kitambi, hawawezi chochote, ni bure kabisa. Yaani mpaka mnaangalia kwa vitu zimerekodiwa. Kuna mtu hapa anakashifu wanaume na yeye ameolewa na mume wake ndio huyo anatizama na wenzake. Sasa akasema kweli my friend, huyu mke wake anasema wewe ni bure kabisa, ni ndevu tu na kitambi. Ai, surely. Anyway, yalikuwa wapi Bomet mjini? Haya, semi kitu. Naam. Napotoka Bomet mjini nikafika eneo la Salama Nakuru kule, ambapo basi asemekana kwamba mama wa hapa alishangaza waumini wenzake alipomtaka pasta amwombee akisema aliota ndoto mumewe akitaka kumtaliki. Na kulingana na mdokezi, mama huyo alisema kwamba alikuwa akionyeshwa mume alipanga kumtaliki ili aoe kipusa mwingine. Yaani mama amekuwa akiota mara kwa mara mpaka amekuja kanisani anasema niombee pasta, mume wangu naona ni kama ananiacha. Kwa nini? Nimekuwa nikiota ananitaliki, anataka kuwa msichana mwingine mdogo. Kwa hivyo niombee. Haya, unaongea badala ya kuomba kuikemea immediately, lakini inaweza kuwa naonyesha ukweli ama ni ndoto ama ni uoga tu ama ni kuwa insecure, sijui. Haya, semezana nami pale. Naam. Nikitoka pale na make sure umesubscribe tunapozidi pamoja. Subscribe, click notification bell, copy the link and share, na itakuwa vema zaidi. Naam. Na tunapozidi pale kwa pamoja, kuna kisa kingine kilitokea eneo la Malindi pia, Malindi mjini, ambapo pasta wa hapa aliamua kumtimua kanisani dem mmoja aliyekataa mistari yake asije akawatobolea waumini tabia yake ya ofisi na kusambaratisha kanisa. Yaani pasta, wewe una familia, alafu ndio huyo akafika mahali akarushia mwanadada fulani mistari, dada akasema pasta, akakataa. Alipokataa pasta akamfukuza church. Haya. Unaficha, itajulikana tu. Unajua kikohozi hakifichiki. Haya, semi kitu. Hiyo ni tabia mbaya. Naam. Kuna huyu nikafika eneo la Kaviani Machakos, ambapo Kaviani Machakos jombi mmoja wa hapa alilazimika kukunja mkia na kuanza kumpikia mkewe ili wasafiane nia mwanadada ama wasafiane nia okay. Sema kwamba nia mwanadada mmoja alipoenda mjini kupata kazi ya kifahari. Duru za taarifu kuwa mama huyo na mumewe walifarakana kwa kuingiliwa na watu wakiwemo wazazi wa jamaa. Wazazi waliingilia kati na kudai alikuwa ameoa mkora. Yaani wazazi wanaingilia wanasema ameoa mkora mpaka karibu ndoa yao. Okay. Haya. Sasa inasema kwamba jamaa ajigeuza kuwa mpishi wa mke aliyepata kazi ili asitemwe. Maana mke anasema mimi nimepata kazi, wewe huna kazi, si ukae wewe shughulika. Na wazazi wanakataa, wanaleta shida. Kwa hivyo jamaa naye akasema hapana, acha nikuwe tu mpishi, nitunze ndoa yangu. Haya. Naam, yalifanyika wapi Machakos? Alifanya poa ama hapana? Tafakari. Naam, nikimalizia Salgaa Nakuru. Salgaa Nakuru kuna jamaa wa hapa alivunjika moyo mkewe alipomfanya arudishe mara moja hela alizokopa kutoka kwa buda mmoja kwa tetesi kuwa mzee huyo hutumia nguvu za uganga. Yaani mama akamwambia fanya hivi. Hizo ulikopa kwa nani? So and so, rudisha. Sitaki, rudisha. Hiyo pesa ni ya mganga. Rudisha, sitaki shida. Mama akamsukuma. Sijui alikuwa sawa. Maana huyu mtu ni mtu wa ushirikina na uganga na kadhalika. Anaweza kukupatia pesa zikakuchawi. Kwa hivyo achana nazo. Mama akakataa. Mama anakuanga saa zingine sensitive. Akakataa kabisa. Ilibidi jamaa arudishe, wabaki walale njaa. Mama alisema ni heri tulale njaa. Anyway, ni katika pita pita za kwangu. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Usiondoke kabla usubscribe, itakuwa vema zaidi. VMM au ukipenda Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu, ambapo nakwambia kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Subscribe and God bless you. Bye bye.